Huu wa Antony Mligo, nyota ambaye alikuwa anakipiga Namungo. Pengine Friji Bovu, kwa zile ambazo umezipata, taarifa yake imekaa vipi?
Ni kweli kuhusiana na Zambo Junior, mkataba ulivunjwa jana na pande zote mbili walikubaliana na hawataendelea na mchezaji, na Zambo tayari alishasafiri hadi Ismailia Misri pale kwa ajili ya mazoezi na kambi ya pre-season kuelekea kwenye ligi, lakini hapo katikati kuna mambo mengi yalitokea katika usajili wake.
Ndio.
Kocha yeye alimhitaji zaidi Antony Mligo, lakini viongozi ndio waliomsajili Miraji Hassan Abdalla Zambo Junior, na baadaye Fadlu Davids anauliza, mimi nilimhitaji Antony Mligo, mbona ameniletea Zambo Junior vipi? Kwa hiyo kama mchezaji aliwasiliana uongozi, bana, mimi naomba nipate mchezaji mmoja mzawa, sikuhitaji zaidi ya wachezaji wawili au zaidi ya mchezaji mmoja fullback, eneo la fullback wa kushoto. Nilikuwa nahitaji mmoja tu ambaye atakuja kusaidiana na beki mwingine wa kimataifa. Kwa hiyo tukijaza mabeki wazawa wawili wa kushoto inakuwa ni matumizi mabaya pia ya fedha, lakini zaidi pia itakuwa ngumu pia wachezaji hao kupata nafasi ya kutosha. Kwa sababu ana uhakika wa kupata mchezaji mwingine wa kigeni. Kwa hiyo uwezo ukawa na wachezaji wawili wazawa katika eneo moja kwa umri kama ule wa Zambo, lakini pia Antony Mligo ambao wote ukiangalia ni wachezaji wenye talanta kubwa sana, lakini bado wanahitaji kufyonza zaidi kwa watu waliowazidi na watu waliowatangulia, kwa maana experience players, wale ambao tayari washafanya vizuri kimataifa wenye exposure na vitu kama hivyo. Kwa hiyo makubaliano yalifanyika pande zote mbili. Ule mkataba wa mchezaji Zambo Junior ulikuwa ni wa miaka 3, na mkataba huo bana ulivunjwa rasmi, na mchezaji amezungumza hapa, utamsikia kwamba bana kilichosababisha ni 1 2 3, lakini zaidi anasema Fadlu hana changamoto naye, issue ilikuwa ni kwenye eneo la uongozi na mambo kama hayo. Sasa mara baada ya yote kukamilika, Antony Mligo amekamilisha usajili na tayari ni mchezaji ambaye alikuwa na window na Fadlu mwenyewe alimuona tayari, na leo hiyo wameshamtangaza kwenye mitandao yao ya kijamii kwamba Antony Mligo sasa ni mchezaji halali wa Simba, ni fullback ya mpira ya kushoto, mbavu yenye talanta kubwa, mbavu kunesa hiyo, mbavu kudunda.
Kwa hiyo Simba wameshamnasa tayari. Oh. Ndio. Wa Simba.
Ni nyota ambaye Fadlu alimuona kwenye mechi za Namungo msimu jana. Before kwenda Namungo alikuwa anacheza Geita Gold, lakini pia alionekana kwenye timu za vijana, timu za taifa, lakini pia ile under 17. Pia alionekana kwenye hizi timu za vijana za ligi kuu ambao huwa anacheza akiwa Geita alicheza pia zile timu za vijana, alionyesha ubora mkubwa sana, na hata kwenye ligi kuu alionyesha uwezo mkubwa na Mungu akamchukua, na Simba walimuomba Namungo wao waweze kumsajili, sababu Namungo alimsajili kutokea Geita Gold, unaona bana. So ni mchezaji mwenye kipaji na yeye Fadlu mwenyewe ndo aliyomhitaji. Sasa jicho la Fadlu lilimuona Antony Mligo, lakini jicho la viongozi wa Simba walimuona nani huyu Zambo Junior kutoka Costa.
Zambo Junior kutoka Namungo FC. Ya Coastal. Sasa jicho la Fadlu likaona Namungo, viongozi wameona Coastal.
Wameona Costa. Kwa hiyo viongozi waliambiwa, nani aliyowaambia mfanye usajili wachezaji ambao mimi sijawapitisha. Kwa kuna namna ambavyo viongozi walienda kinyume na taratibu ambazo zinafanyika za usajili kwa sasa.
Sasa wewe Friji Bovu huwa unazo za ndani. Kiongozi gani ambaye umepata pengine ndo alifanya usajili huu?
Siwezi nikamsema hadharani, namjua, ila siwezi nikamtaja hapa hadharani.
Lakini wewe unamjua aliyefanya usajili wa Zambo Junior.
Kwa sababu kuna wakati lazima unaambiwa you have to protect the publicity.
Okay.
Yani public haitakiwi kumfahamu mtu. Mfano mimi Kisiki, umefanya jambo fulani ambalo sio zuri, siwezi nikakupublicity kwa watu wakuona.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mwisho wa siku itakuwa sio sawa sawa. Labda kiongozi mwenyewe akubali nimweke bayana, lakini kwa kulinda image na taswira ya kiongozi unamweka kapuni. Ndio maana unasikia wana kiongozi fulani jina kapuni, yeye ndio aliohusika kufanya 1 2 3 4 5, lakini kuna viongozi wa Simba wao asilimia kubwa ndio waliohusika kumsajili Miraji Hassan Abdalla Zambo Junior, na kocha Fadlu Davids hakurecommend usajili huo.
Huwezi kusema.
Wameenda kwa Antony Mligo. Kocha alimtaka Antony Mligo. Kwa nini kocha alimtaka Antony Mligo? Utofauti wa Mligo na wachezaji wengine ni mmoja. Yeye ni kijana amezaliwa 2007
Na saba. Kijana mdogo kabisa huyu.
na amezaliwa Agasti 8, 2007.
Na leo tuna tarehe 6, maana yake tarehe 7, tarehe 8 ni siku yake ya kuzaliwa.
Tayari ana miaka 18 almost.
Anaingia miaka 18.
Anaingia, yeah. Kwa hiyo ni sana sana sana.
Bado kijana mdogo sana huyu.
Lakini Fadlu ameangalia nini kutoka kwa Mligo? Cha kwanza ni pure natural full back left ambaye yani amekamilika katika eneo hilo la fullback wa kushoto.
Kushoto.
Yaani beki wa kushoto amekamilika. Unajua kukamilika watu wengi hawaelewi. Fullback sio kazi yake ni kujilinda tu.
Na fullback sio kazi yake ni kuhakikisha anaondoa hatari. Fullback kazi yake ni kuchezesha timu. Unaelewa? Mpira wa kisasa kwa sasa unahitaji transition kuanzia kwa mabeki.
Ndio.
Sasa mabeki wa kati na mabeki wote wa pembeni, yani wajumuike kucheza mpira. Kwa hiyo mabeki sasa hivi nao pia ni kama washambuliaji wa ndani. Ndio maana unaona asilimia kubwa leo ukienda pale Paris Saint-Germain unampata mtu kama Ashraf Hakimi. Hakimi lenyewe linashambulia, linafunga magoli.
Muda wote.
Yaani liko juu kila wakati. When it's come to attacking utamuona yuko mbele. When it's come kwenye ku defend utamuona nyuma.
Defense utamuona.
Lakini hata fullback wa kushoto wa PSG Nuno Mendes anapanda, anashambulia kwa kasi mno na anakisha anapiga cross zinafika na anarudi pia kukaba.
Nuno Mendes.
Hiyo ndio world class fullbacks ambao wanatakiwa. Sasa Mligo ni type ya hao wachezaji na kutajia.
Bwana.
Unashtuka?
Yaani Mligo kama Nuno Mendes.
Nitakushtua. Kama unashtuka bwana Kisiki, nitakushtua.
Umenishtua kweli sasa mimi nimeshtuka kwa sababu Mligo amefika type ya Nuno Mendes kwenye style ya uchezaji.
Ya nimesema ni yes. Now you get me. Yaani hapo umenipata kwamba sio quality na level ya uchezaji wanalingana na Nuno Mendes, lakini style of play wanaendana naye.
Nimekupata hiyo bwana, ndio. Okay, but style yake. Okay.
Unajua kwa sababu gani? Mligo ni ule fullback ambaye ana uwezo wa kupanda na kushuka kwa nishati ile ile. Kwa maana kama timu inashambulia utamkuta Mligo yuko kule anapiga cross kwenye bendera, au utamkuta Mligo amekati na ameingia kwa ajili ya kwenda kusambaza mipira kwa namba 10 na namba 9 pale, au ameangalia namna gani anaweza akaanzisha ile 1 v1 ile ambao wanacheza ile mara, si unajua ile sasa hivi kwa Simba kuna Elie Mpanzu anapenda kucheza eneo la kushoto, si ndio?
Elie Mpanzu, one touch zile.
Ehe, zile one touch anaweza akachezesheana, alafu ndani kuna Neo Maema upande ule kule ndo labda ndo utamkuta Jinchala wana hangaika, upande ule utakuta Mohamed Bajaber Starboy. Kwa hiyo lazima upate watu wa kuanzishiana.
Wewe bwana wewe, ule unamalizia Muhindi kutoka Kenya bwana.
Muhindi wa Kenya huyo bwana, alafu ni muhindi wa Mombasa.
Ah bwana wewe. Sema kuna watu wanasema eti alikuwa anauza mikate. Nikamwambia mimi mchezaji kabisa yule anaonekana.
Hao watu wanaongea hivyo ni watu ambao ni mashabiki ambao
Mashabiki bwana. Eti ushawahi kuona Muhindi mchezaji kutoka Kenya, lakini nikamwambia bonge la mchezaji.
hawa ni mashabiki wa Yanga, unajua hawapendi mafanikio ya Simba.
Hapa yeye mafanikio ya Simba.
Kwa hiyo Mligo ni ile type ya modern fullbacks ambayo ana uwezo wa kushambulia na kupiga cross with accuracy.
Ndio.
Anapiga zile cross ambazo zina uhakika wa kufika, lakini pia ni ule ana uwezo wa kukati hata kabla hajafika kwenye kibendera, lakini pia ni ball dancer. Unajua kama Pascal Gaudence Msindo, namna ambavyo yes, anakutingisha anaenda, anakutingisha anaenda, lakini ikitokea counter attack utamkuta Mligo ile pale anaokoa.
Sindo. Kutingisha tingisha hivi.
Ni mfupi kwa kimo, lakini he is too brilliant. Yaani ana akili ya haraka sana, very quick, energetic, ana ubongo mkubwa sana na talanta.
Tumia ubongo mkubwa sana.
Kiwango alichokionyesha akiwa na Namungo pamoja na Geita ni kiwango ambacho tulikuwa tunatamani kumuona huyu kijana anapata nafasi kwenye hizi timu kubwa, lakini kupata nafasi ni kupewa nafasi ya kucheza, kwa sababu ametoka Namungo kwenye ubora mkubwa. Fadlu ndo alio recommend usajili wake na leo amempa mkataba wa miaka 3. Ina maana anaenda hadi 2028. Kwa nini amempa mkataba wa miaka 3? Kwa sababu anamtazama akiwa anapata nafasi ndogo ndogo, huku akiwa anaendelea kukomazwa na kukua pia, kupata exposure na experience. Sasa kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mdogo kwa age, anaenda kuendelea kujifunza ndani ya klabu kubwa, kwanza kuhold zile tempo, kwa pressure ya timu, pressure ya mashabiki.
Ndio.
Simba sio timu za kujifunza, wala sio timu ya kusubiri mtu, ni push to start tuondoke.
Push to start.
Sasa mimi naamini Fadlu ataanza kumpa nafasi ndogo ndogo ambazo zitakuwa zinamuimarisha kisaikolojia, huku pia akiwa anaendelea kumuondolea pressure ambayo pengine ataikuta kwa ndani ya Simba. Simba amekosa misimu minne ubingwa, kwa hiyo lazima mchezaji atakuwa anawaza kwamba sasa hawa wamenitaka ili nije niwape Simba ubingwa, lakini unamuondolea hiyo mentality, njoo ucheze kama ulivyokuwa unacheza Namungo, njoo add ubora, kwa sababu hapo unapata wachezaji wenye klasi kubwa kuliko Namungo, hapo unalipwa mshahara mkubwa kuliko Namungo, hapo unalipwa bonus kubwa kuliko Namungo, hapo unasafiri na ndege au usafiri na basi.
Ndio. Ndio.
Sio unapata vizuri bwana Kisiki?
Ndio, ndio, ndio.
Huyo bwana Mligo akiwa Namungo alikuwa anakula uso wa kima. Kutoka Ruangwa kwenda Dodoma uso wa kima, vumbi. Mara tairi imefyatuka, mara eka eka barabarani, mara pancha, mara mjala vizuri.
Mara pancha barabarani, mnalala njiani.
Mmezunguka mmeenda Kagera kwa basi. Sasa unaenda Simba, usafiri wako ni wa anga tu hapa ndani.
Kwa hiyo Mligo anaenda kuweka rekodi ya kupanda ndege.
Sana. Kwanza ni kijana mdogo ambaye anaenda kupata mafanikio makubwa.
Ndio.
Pili, anaenda kutengeneza records kucheza kwenye timu kubwa ambayo kimataifa Simba ni lidude likubwa kweli kweli.
Wewe bwana wewe, kimataifa hiyo.
Ah, sana. Kwa hapa Tanzania nani unafanisha na Simba wewe? Au umetumwa?
Hakuna, mimi sijatumwa.
Umetumwa bwana Kisiki?
Hakuna kama sisi.
Simba when it come To international levels.
Ni lidude.
Ni lidude likubwa, yaani wamemwacha Yanga mbali mno. Ndio maana leo Yanga anafikiria kwenda makundi, Simba anafikiria kwenda fainali.
Nusu fainali, fainali.
Yes. Kwa Anthony
Kwa hiyo Yanga, Simba na Yanga ni wana tofauti kubwa sana kimataifa.
sana kimataifa. Yaani Yanga anapaswa kukaa kwenye jamvi akiwa anakula ubwabwa wa njegere akawa anamsoma Simba.
Ndiyo.
Yaani Yanga wachezaji wale waitwe kina nani yule jitu mwitu lile la mbele.
Lyson Koma. Andy Boyeli. Andy Boyeli yule.
Boeli.
Na si anakula kuku nne yule.
Wakati unampa kuku nne anawatafuna Boeli, unamwekea na video za Simba namna ambavyo wanacheza michuano ya kimataifa.
Okay.
Hawana pressure. Kwa Anthony Mligo ili afanikiwe, ushauri ili afanikiwe, kwanza acheze mpira kama ambavyo alikuwa anacheza mpira kutokana na talanta yake.
Asiingiwe na ubaridi.
Asiingiwe na baridi. That's point.
Yeah.
Asiingiwe na pressure ya mashabiki wa Simba na Yanga. Hata akikosea asikubali kuvaa haraka hofu kwamba sasa nimekosea watasemaje sijui na nini. Kama ambavyo kina Kevin Kijilo aliingiwa na upepo, Ladack Chasambi alivyoingiwa na upepo alivyojifunga.
Kumbe ule ni upepo ule.
Ule ni upepo. Afya Chasambi hajacheza, unajua hajamaliza msimu vizuri.
Yupo lakini yupo lakini nimemuona pre-season ya.
Yupo kosini lakini aliingiwa na ubaridi kwamba amejifunga itakuwaje. Kwa hata akifanya makosa, na wanasema kitaalamu ukiwa kwenye adolescence age, kipindi cha balighe, hapo ndiko ambako utafanya makosa mengi mno.
Kuwaje mengi sana.
Sana sana mtoto wa kiume. Utafanya makosa mengi sana mtoto wa kiume. Utachelewa kurudi nyumbani, utakuta umepiga mtu, utakuta huko umehangaika na
Umeshikwa huko. Mara umeruka ukuta fensi. Nyakati za hatari hizo ndugu yangu.
bara umekimbizana na binti wa nyumba fulani.
Ndio.
Kila siku ni kesi ukiwa kwenye kipindi cha adolescence. Sasa huyu kijana pia yuko adolescence age. Ni adolescence age katika football.
Hahitaji
Usinukuu vibaya.
wala sawa. Sawa, nakusikiliza.
Ni kipindi cha balighe akiwa kwenye mpira, hasa kwenye timu kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo yeye pale lazima awaze kwamba mimi nataka ni achieve 1 2 3. Kwanza ni achieve, kwanza hii ya kwanza ni achievement kucheza kwenye klabu kubwa. Unajua amesajiliwa kwa milioni 100 karibia 35.
Pesa hiyo kama Simba wakimtengeneza watakula pesa nyingi baadaye. Lakini ndugu yangu hapo bana, ndio hapo sasa kwa Anthony Mligo ambaye Simba amependekeza na amemtambulisha.
Anakula mshahara mrefu.
Sasa ndugu yangu bana, Mligo viatu anavyoenda kuvaa pale namba 45, yeye ana miaka 17, viatu vyake namba kama 20 hivi 30 ndugu yangu. Na nilikuwa namaanisha kwamba namba 45 Zimbwe ndio alikuwa anakamua ile mbavu.
Unamaanisha nini? Si 15. 15, namba 15.
Yaani kwa maana viatu vikubwa vya Zimbwe ana kuvivaa sasa.
Vya Mligo. Sawa.
Bwana Anthony Mligo Simba anatosha kuvivaa viatu ama sokoni anaweza kaongeza hata fullback mwingine wa kushoto?
Bonge moja la swali. Kwa Zimbwe brother, unapozungumzia Zimbwe ni icon. Kwenye mpira wa Tanzania Zimbwe ni icon, amefanya makubwa almost miaka 11 ndani ya Simba.
Kabisa.
Kawapa Simba mataji mengi, misimu minne mfululizo, kaenda robo finali 6 hadi 7, kaenda finali ya Confederation msimu jana tu. Ndio fullback pia ambaye ameconsider, amefunga magoli mengi na ametoa pia assist nyingi kwa akiwa kwenye ligi.
Nyingi. Yeah.
Get my point? Ashakuwa MVP wa ligi. Kwa hiyo Zimbwe lazima u keep some respect na u put some respect kwake kwa sababu alifanya Simba wa enjoy kipindi Zimbwe akiwa kwenye ubora wake.
Sana sana.
Lakini the more mchezaji unacheza muda mrefu, ubora unapungua.
Unapungua.
Kuna watu wanakuambia ukicheza muda mrefu sana ubora unapanda. Lakini kwenye ligi yetu ukicheza muda mrefu ubora unapungua. Unajua Ulaya ni tofauti na kwetu. Ulaya mchezaji anaweza akacheza mechi nyingi mfululizo ubora wake ukaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu wale jamaa kuanzia vyakula, facilities, namna hata hali ya hewa, unaelewa mazingira, maisha na kila kitu. Alafu nyuma mchezaji mkubwa anakuwa na watu ambao karibia watu 20 ambao wanamwangalia yeye, wanamhudumia.
Ndio.
Masaji huku kwetu masaji hamna.
Kuna wachezaji wanafanya massage tena?
Wanazeeka wachezaji wetu, wanazeeka, masaji hawafanyiwi, masaji ya maana.
Hawafanyi massage.
Sasa masaji wewe unafanywa na mtu mkono umekauka masaji. Masiara nini?
Ndio maana kumbe wanakuwa wanakaa wazee.
Kuna masaji za mashine. Watu wanafanywa masaji kweli kweli. Mtu kama Ronaldo ana zaidi ya watu 50 nyuma anahangaika naye.
Serikali ya watu wake.
Haya, wewe niambie Ashraf Hakimi kwenye ubora wake lini amewahi kushuka ubora?
Yuko vile vile.
Haya, Mohamed Salah kila game yeye lazima umuone kwenye first level, lini ameshuka ubora? Lakini kwetu ukicheza muda mrefu unashuka kwa sababu ya hali ya hewa, vyakula na namna ambavyo watu wanaokuhudumia,
Au sehemu nzuri za kupumzika watu wanakuhudumia.
upate hata sehemu ya kupumzika. Sasa wewe kwa Dar es Salaam joto hili ndugu yangu, viwanja vyetu, viwanja vinachosha sana. Hiyo ni moja ya factor ambayo inawachosha sana wachezaji.
Mbona wanaonekana kwenye video kama wachezaji wa Yanga walionekana wana dance sehemu.
Sasa
Sasa mapumziko ya mchezaji
mapumziko gani kelele zile? Mchezaji kwenye mapumziko hatakiwi kelele.
Nataka kumaliza uloto eh?
Kwa hiyo bwana mdogo Anton Mligo, umesema viatu vya Zimbwe ni vikubwa, nakiri hilo, lakini
Ndio nimekuuliza, je, viatu vya Zimbwe ni saizi ngapi kwa Mlingo?
hapaswi kwenda pale Simba akafikiria hapa ameondoka Zimbwe. Hicho cha kwanza.
Okay, cha kwanza.
Akacheze pale Simba as Mlingo. Kwa Mligo mimi naenda kucheza pale Simba kama Mligo.
Okay.
Hata Zimbwe yeye alianza hivi hivi kama Mligo. Yaani Zimbwe sio kwamba alianza tu kwa level ya juu.
Alianza tu yes.
Zimbwe naye alianza kupewa nafasi Kagera wapi Sugar huko alihangaika hangaika, baadaye aka click pale ndani ya Simba. Kwa hata Mligo hii ni hatua yake ya kwanza ya mafanikio. Game starting yake, yani point of starting ndo pale kwa Simba. Kwa mimi nataka nika display ubora wangu ule niliokuwa nao Namungo, ubora wangu niliokuwa nao Geita Gold. Nachotakiwa kufanya nimsikilize mwalimu anataka nini. As long as mwalimu ndo alio suggest usajili wake na mwalimu ndo aliomuona, na maana mwalimu aliona ubora wa kwake Mligo.
Anthony Mligo.
Kwa hiyo yeye hatakiwi kuwaza kwamba pale ametoka Zimbwe natakiwa nikavae viatu vyake. Hiyo itamuondoa kisaikolojia.
Ndio.
Hiyo itamfanyaje?
Itamuondoa kisaikolojia.
Mfano hata huyo nani huyo. Unajua kwa nini wachezaji wengi wa Yanga maforward walifeli? Kwa sababu alikuwa anawaza Mayele.
Ah, ile kwamba Mayele ndo alikuwa anasimama hapa. Kina Baleke.
Chuma kilikuwa Mayele. Wamekuja hapo kina Gede, Gede akaongea akasema yeye atafanya vizuri kuliko hata Mayele.
Yes.
Shughuli ikaharibika.
Aliishia pale nje.
Aliiga, akasema mimi nataka nikae kama Mayele.
Aliiga kama Mayele.
Mbona akatolewa kwa mkopo Singida?
Kama.
Shughuli mafi shughuli.
Sasa ndugu yangu hapo pia umesema Anthony Mligo yuko kwenye stage ya ukuaji. Ukiangalia miaka yake ni miaka ya ukuaji, ujana bado mwingi sana. Sasa ndugu zangu wadada wa mjini wao wakishaonaga mtu kaenda Simba na Yanga wanaanza kudm nge. Bwana Anthony Mligo tulikuwa marafiki sana bwana.
Kwanza anaanza kutumia message hi.
Hi. Kwenye mitandao ya kijamii hapo.
Alafu ukijibu unasikia hello. Ukijibu ambia I like how you play.
I like how you play.
Yaani ukishaanza kusikia I like how you play, ukishaanza kusikia I like how you play, ambia Mligo Kiingereza mtoka zake kusini, haelewi.
Kiingereza kingi sana.
Sasa akasema sielewi.
Sasa unawaambiaje? Maana nao pia nao wanachangia pati ya wachezaji kushuka.
Sasa ndio maana nilitoka kusema hapo awali kwamba Mligo na what I know, Mligo ana management.
Wadada wa mjini unawaambiaje kwa Mligo?
Unajua Mligo anasimamiwa Mligo ana wasimamizi wazuri sana, na najua hawatakubali, wanajua hilo, hawatakubali kuona kijana ndani ya umri mdogo anapotea.
Ndio. Ndio.
Mfano mdogo watu waliopotea, ngoja nikupe.
Ndio.
Unamkumbuka RJ Rashid Juma?
RJ Rashid Juma. Ah, maestro fundi sana yule.
Ehe, moja ya kipaji kikubwa mno.
Winga hatari sana. Nilimwona alibukia hadi Singida huko.
Alipotea mazima, akaenda Polisi Tanzania, mara sijui wapi.
Singida alikuwa anacheza hadi Black Stars.
Unajua alipotea sababu gani? Sababu alikosa watu wa kumsimamia. Sasa umeuliza swali zuri sana. Dada zetu, acheni watoto wacheze mpira. Mligo ni mtoto.
Ndio.
Mligo bado anajitafuta. Acheni hivyo vitu. Na hii ndio inawakosa wachezaji wengi pia kutoka nje. Mchezaji anatoka nje, mfano mtu kama Stephane Aziz Ki, aje Aziz Mimosa, hakuna hype hiyo, hakuna luxury hiyo. Huku kwetu kila sehemu raha, starehe zipo nyingi. Alafu pesa ulipi. Mfano mtu anaenda klabu fulani unasikia amelipiwa. Sasa Stefani amechanganyikiwa, ameshabeba Hamisa. Wewe umekuja kucheza, umekuja kubeba mlimbwende Hamisa.
Unaona mambo haya? Mlimbwende yeye.
Pacome Zouzoua mara leo utasikia sijui Karen Simba, sijui utasikia sijui Nai yule Nai yule. Mara sijui nani.
Mara rudi kwa Bwana Kibu Denis, mara akapata Marekani.
Sasa mwisho wa siku haya yote wale wachezaji ni wakubwa.
Ndio.
Mimi.